Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana asifiwe. Tusome tena Wahibrania 10, Wahibrania 10:35. Wahibrania 10 mstari wa 35, Biblia inasema, basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Na tuombe. Baba, tumesimama mbele zako na tumekuja tukiwa na njaa tukitaka kulishwa na wewe. Tunajikabidhi mikononi mwako, Mfalme wa mbinguni, ili ukaweze kusema nasi. Naomba Bwana ukawe Roho Mtakatifu akaweze kushika usukani, akaweze kuniongoza na kunitawala, na akaweze kunipa neema ya kusema na watu wako. Nao watu wako Bwana ukaweze kuwafungua masikio ya nje na ya ndani, kila zote Bwana tukaweze kupokea neno lako, tukaweze Baba wa mbinguni kujengwa na neno lako. Naomba Bwana ukatubariki zote pamoja katika jina la Yesu Bwana mkombozi wetu. Amen, amen, amen. Basi kichwa cha ujumbe wetu wa asubuhi ya leo au mchana bado ni asubuhi ni unyenyekevu na kutokufa moyo au kutokata tamaa katika maombi. Bwana asifiwe. Unyenyekevu na kutokata tamaa au kutokufa moyo katika maombi. Katika maisha haya ambayo tunaishi, kuna changamoto nyingi sana na kuna mambo mengi inafanya tukaweze kumwendea Bwana katika maombi. Na katika kuomba kwetu, wakati mwingine pia tunapatana na changamoto, kwa sababu unaona jambo limekulemea, jambo limekuwa nzito sana, na unamwendea Mungu kwa maombi, lakini ikawa ni tena ni kama hukuomba. Mwaka unaisha, ulitarajia kabla siku chache utakuwa umepata jibu, lakini unaendelea, mwaka unaisha, siku zinaenda, miaka miwili, inaweza kuwa hata zaidi. Bwana asifiwe sana. Na inakuwa ni changamoto, na wakati mwingine tunaweza kupatwa na hiyo hali ya kufa moyo, kukata tamaa na kukosa imani. Tazama mwanamke kama Hana, tunajua kisa zake na hadithi yake. Hana tunajua sana wakati alienda hekaluni na akamlilia Mungu mpaka nabii wa Mungu akafikiri kwamba ni kulewa amelewa. Tunajua hiyo. Unaona ni kama hiyo siku ndio Hana alianza kuomba. Naamini la. Alikuwa ameomba wakati mwingi. Wakati alikuwa anadhihakiwa na mke mwenzake, lazima alikuwa anaomba. Alipoona hapati watoto sasa nani? Huyu mke mwenzake anawapata Penina, lazima alikuwa anamwendea Mungu. Kaona watoto wa Penina wamekuwa, anaanza kuwatuma na yeye hajapata wake, lazima alikuwa anamwendea Mungu. Bwana asifiwe sana. Na angelikuwa na sababu ya kukata tamaa, lakini aliendelea mpaka hiyo siku ikafika. Bwana asifiwe. Wakati mwingine huwa hata tunaweka maombi yetu kwa yani promises of God, ahadi za Bwana. Mungu ameahidi jambo, hata unaenda kwa Bwana na maombi, I mean, kwa maombi na neno, una quote scripture kwa Mungu, si ndio? Imeandikwa hivi, wewe ni Jehova Rafa, you are the Lord that healeth us. Lakini jambo lako linaendelea kuzorota. Bwana asifiwe. Hizi ni changamoto tunapata katika maisha, na katika kuomba na kumngojea Bwana, tusipokuwa waangalifu, tunaweza tukakata tamaa, tunaweza tukakufa moyo, tunaweza tukaachilia na tukatupilia mbali, tunaweza tukaenda hata kwa njia zingine. Lakini Bwana asubuhi ya leo anatuhimiza neno lake kwetu ni kwamba Tukaweze kunyenyekea na tusije tukakata tamaa, tusije tukatupa ujasiri wetu. Bwana asifiwe. Tukazidi kuendelea, kwa sababu siku yake ikifika atatenda. Amen. Na yeye hutenda kwa njia zake. Hiki kisa tumetoka kusoma hapa si mfano. Wajua Yesu alitufundisha, alikuwa anapeana mifano wakati mwingi ili kufanya watu waelewe. Hii si mfano kama huo, wala hadithi Yesu alitoa. Hili ni jambo lilitokea waziwazi. Huyu ni mama alikuja kwake akiwa na hitaji, na hitaji lilikuwa ni la dharura kwake, sababu mtoto wake, binti yake, alikuwa amepagawa na mapepo na alikuwa ameona Yesu akiponya. Kwa hivyo akajua hapa nitapata msaada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili ni jambo lilitokea, na wapendwa, ningetaka tujifunze kutokana na hii kisa, tukaweze kuomba Mungu atupe neema ya kuweza kunyenyekea, ya kuweza kuwa watulivu, ya kuweza kumngojea Bwana, ya kuweza kutokufa moyo. Amen. Sababu tunahitaji neema, sio rahisi. Hiki kisa tumekisikia wakati mwingi, wakati mwingi tukifundishwa mambo ya imani, lakini kwa leo tunajifunza mambo ya kunyenyekea, mambo ya kutokufa moyo. Bwana asifiwe sana. Basi huyu mama alikuwa kwao ni kule pande za Tiro na Sidoni, na hizo sehemu Yesu alikuwa ametembea huko, lakini maandiko inatuonyesha kwamba Yesu alipotembea huko hakuwa ametenda miujiza mingi, hakuwa amefanya kazi nyingi kuu, zilikuwa ni chache, na hiyo tunaipata katika Mathayo 11:21. Wacha tusome tukaweza kuelewa. Mathayo 11:21. Yesu akihubiri akasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Yesu ndiye anaongea hapa, anaambia watu wa Korazini, anaambia watu wa Bethsaida, mumeona miujiza mingi, mumeona mambo mengi makuu, na kama ile miujiza ilifanywa kwenu, ile miujiza nimefanya kwenu, kama ilifanywa kule Tiro na Sidoni, wale watu wangekuwa wameokoka na mapema. Bwana asifiwe sana. Anasema wao wangekuwa wametubu na kwa kuvaa magunia na kwa kujifunika majivu, yaani wangekuwa wameomboleza kwa ajili ya dhambi zao. Na kile kitu ninapata hapa ni kwamba watu wa Tiro na Sidoni walikuwa ni wepesi wa kutubu, walikuwa na mioyo ambayo ni nyepesi. Na wapendwa, tukaombe Mungu akatupatie mioyo ambayo ni nyepesi, tusije tukawa na mioyo ambayo inakuwa kama mawe. Lazima tuone nini, kama vile Farao alikuwa na moyo mgumu, unajua mpaka watu wake wakateseka kiasi kubwa. Anafanya muujiza huu, tena naye anajitokeza, naita watu wake. Musa anafanya hivi mpaka mwishowe, they suffered a lot. Walikuja kuumia sana. Kwa kuwa hata tuna mioyo ambayo ni migumu, tunaumia. Wacha tuombe Mungu akatupe hiyo neema ya kuwa wepesi, kukubali dhambi na kutubu na kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Sio lazima tubembelezwe sana. Nakumbuka Yona alipoenda kule Ninawi, alihubiri tu siku 3, na watu wa Ninawi actually walifanya kama vile Yesu anasema Tiro na Sidoni wangefanya, wakatubu, wakafunga, wakaomboleza, na Mungu akasikia maombi yao. Bwana asifiwe. Basi hawa watu walikuwa ni wepesi wa kutubu. Ndio huyu mwanamke, ijapokuwa hakuwa ameona mengi, hakuwa amepitia mengi, hakuwa ameona miujiza mengi, lakini ilitosheka kwamba hata kama ni muujiza moja aliona, hata kama ni kisa moja cha Yesu alisikia, hata kama ni fundisho ya siku moja, alikuwa amechukua na akajenga imani ndani yake, na akasema ya kwamba najua msaada wangu utatoka kwa Yesu. Sijui kama alikuwa ameenda kwingine kama yule mwenye kutokwa na damu. Mwenye kutokwa na damu alisema alikuwa amewaendea waganga wengi na pesa yake hata ilikuwa imeisha.
Sijui kama huyu alikuwa amefanya hivyo, lakini kitu moja tunajua, alijua msaada wake ni kwa Yesu. Kitu ambacho kitafanya tusikufe moyo, kitu ambacho kitafanya tuzidi kupambana, tuzidi kuita Bwana ni wakati tuna hakikisho mioyoni mwetu ya kwamba msaada wetu hautoki kwingine. Lakini kama unafikiria kule huku na kule, utakufa moyo haraka sana. Na Mungu atusaidie tukaweze kuwa na tumaini letu akiwa ni yeye peke yake. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Sasa huyu mama hakuwa Myahudi, alikuwa ni Mkanaani, lakini alipokuja kwa Yesu alitokezea. Maandiko inasema alitokezea akamwambia Yesu, ni rehemu. Wacha tuende kwa hiyo scripture tukaweza kuangalia vizuri. Praise the Lord. Turudi kule Mathayo 15 mstari wa 22 nafikiri, 23, 23. Anyway, alikuja akamwita, "E Bwana, mwana wa Daudi, ni rehemu." Praise the Lord. Huyu mama alitambua Yesu ni Bwana. Kwa hiyo alikuwa na moyo mwepesi. Yale aliona kaona Yesu si mtu kama mwingine. Akimwita Bwana ni ile iko na B capital au Lord na capital L. Ni anaona huyu ni Mungu. E Bwana, tena mwana wa Daudi, ni rehemu, binti yangu amepagawa na pepo. Bwana asifiwe. Akaomba msaada kwa Yesu, akatambua Yesu ni nani, na hakuwa Myahudi, lakini akajua pia ni mwana wa Daudi. Bwana asifiwe sana. Alikuwa pia ni mama ana bidii ya kujifunza. Alipoona Yesu yale anafanya, akataka kujua ni mtu wa aina gani, akajua huyu ni mwana wa Mungu, akajua huyu ni mwana wa Daudi. Kwa hiyo akija kwake hakuja kama ni kupapasa papasa, alikuja kwa aliyemfahamu. E Bwana, mwana wa Daudi. Sijui kama tukienda kwa Mungu kwa maombi tunajua ni nani tunamwendea. Alimjua, akamuita na credentials zake, lakini ajabu, Bwana asifiwe sana, ni vile Yesu alimpeleka huyu mama, na hapo ndipo ninataka twende hiyo safari, sababu ni safari, alimpeleka safari. Na hatua ya kwanza ni vile Yesu alifanya alipompasia sauti, "Wewe Bwana nisaidie, mwana wa Daudi." Maandiko inasema Yesu hakumjibu. Hebu angalia verse 23. Wala yeye hakumjibu neno. Naona hiyo kisa. Unajiweka hapo sasa wewe. Umemwendea pasta wako pale. Umemwita Reverend Muhono. Niko na hili jambo. Naomba, alafu akuangalie tu hivi. Yaani hakujibu chochote. Hata hafanyi kama amekusikia. Utakuja hii church tena. Hmm? Yaani ni hadharani, sio ofisini kuko hapo ni hadharani, kuna umati, watu wanakusikia ukishout. Mchungaji, niko na hali, nisaidie. Alafu yeye hata si kama ni yeye. Bwana asifiwe. Hiyo ilitosha huyu mama kusema like na akae. Kama ni hivi mimi si sababu hakuna mtu anataka kuongelesha mwingine alafu amuongelesha.
Afadhali mtu akwambie la, acha, siwezi, badala ya kimya, si ndivyo? Afadhali mtu akujibu, kwambie sitaweza, kwambie ah, kesho, akwambie ngoja, lakini mtu amekimya, anakwambia nini? Si ni madharau? Eh, ukisema amekuonyesha madharau. Na sijui kwa nini Yesu akamwonyesha mama madharau. Bwana asifiwe sana. Because lakini naamini kuna kitu Yesu alitaka kutufunza. Praise the Lord. Na ndio sababu hujui katika hali yako ni kitu gani Mungu angetaka kukufundisha au hata kufunza wengine kupitia hali yako. Ndio sababu Mungu atusaidie tuwe na neema ya kufanya nini? Na kutokufa moyo. Sababu ina uwezekano. Si wakati mwingine unaomba na ni kama vitu zimekimya, ni kama unajiongelesha, ni kama yani hali inaenda inazorota. Umeomba, umemwita Mungu na majina yake yote, umesoma maandiko, umesimama na andiko fulani, na ni kama hakuna kitu kinabadilika. Na ikifika hapo, kuna uwezekano kwetu kama wanadamu, kuna uwezekano wa kufa moyo na kuachilia, kutupilia mbali. Lakini huyu mama alisimama tete. Bwana asifiwe. Huyu mama hakutishika, amekimya, akaendelea, mwana wa Daudi, e Bwana nisaidie. Ai, wanafunzi wakaona hapana, haifai hii. Aliendelea. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo ina when you pray, usiache ati sababu endelea. Bwana asifiwe sana. Huyu mama hakutishika. Wanafunzi walikuja wakasema, sasa afanye nini? Afukuzwe. Walifunga wakamwambia, sasa anatusumbua, anapiga kelele nyuma yetu. Sisi tumesoma pale. Anapiga, nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Huyu mama hakuacha, aliendelea. Na unajua ni kwa nini? Bwana asifiwe. Sababu alijua kwamba Yesu amesikia. Hata kama hajamjibu, hata kama hajasema neno, amefanya nini? Amesikia. Wapendwa, hiyo ndio ya muhimu sana, kujua kwamba Mungu amesikia. Na utajuaje Mungu amesikia? Utapoomba kadri na mapenzi yake, utapoomba kadri na neno lake, basi hapo atasikia. Na ndivyo tunasoma kwa kitabu cha Yohana wa kwanza 5, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14 tutasoma mpaka 15. Na huu ndio ujasiri tulio nayo kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Bwana asifiwe. Hapo ndipo jibu ipo ya kwamba ukiomba na ujue umeomba kadri na mapenzi yake, kulingana na mapenzi yake, basi ujue amesikia. Hata kama husikii, hata kama huoni kama anatingiza, atatingika hata kidogo, hata kama hakuna ishara yoyote, jua kwamba amesikia. Hiyo ndio imani. Bwana asifiwe. Na basi ukijua kwamba amesikia, ujue basi kile umeomba, sababu ni kulingana na mapenzi yake, basi pia umepata. Amen. Huyu mama hakukoma na hakutishika, alijua Yesu amesikia, na hiyo ndio ilikuwa muhimu. Kwa hivyo Bwana atusaidie, tukiomba tuweze kuwa watu wa kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu, na tukijua ametusikia, basi tusiwe na wasiwasi.
Ni sababu Mungu njia zake sio njia zetu, mawazo yake na yake yetu iko mbali. Kwa hivyo vile anavyotujibu na wale wakati atakapokujibu inaweza ikawa tofauti na kile tunatarajia, lakini muhimu ni kwamba amesikia, na kama amesikia atatujibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna haja na hakuna sababu ya kufa moyo, hakuna sababu ya kurudi nyuma, hakuna sababu ya kutupilia mbali. Amen. Tusitupe ujasiri wetu, ndivyo tulisoma kule Waibrania kule. Tusitupe ujasiri wetu. Bwana asifiwe. Sasa jambo la pili ambalo huyu mama alipata kutoka kwa Yesu, ya kwanza tumesema ni Yesu amekimya, ni mkimya, amekimya, hakusema chochote. Sasa wanafunzi wake wamekuja wanasema afukuzwe. Na mtu kama ni wa kufukuzwa ni kusema aje? Anasumbua, ni kusema hatakika. Nani anapenda kufukuzwa? Na sijui kama kuna mahali ishawahi kufukuzwa. Sijui nilieleza kisa vile nilifukuzwa mahali fulani, sitarudia. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, ikifika unafukuzwa inaibisha, yaani unasikia kama uingie kwa shimo uishie, hasa kama kuna watu kwa umati, umetoka hapo wewe, ina aibu nyingi. Na huyu mama aliposikia wanafunzi wanasema afukuzwe, bado hakufukuzika, alisimama tu. Mwanzo labda alishangaa, sababu labda alipoona wanakuja kumnong'onezea Yesu, labda alifikiri wanasema simfanyie, atufanyie chochote kile anataka atuondokee, lakini si hivyo. Wao walisema aende zake. Sasa ikawa hivyo, akaendelea kusimama hapo, hakutumika. Yesu hakumfukuza, Bwana asifiwe. Lakini kama ni mimi kitambo sasa Yesu aniambie niende, ningekuwa nimeenda. Na najua hata wewe. Ndio sababu zote tunahitaji kuomba nini? Neema, neema ya kutokufa moyo. Bwana asifiwe. Kuna changamoto nyingi katika maisha na tunahitaji hiyo neema. Sasa huyu mama akakaa hapo. Wanafunzi wamesema afukuzwe. Wanafunzi wameacha kumtetea. Haidhuru. Sasa jambo la tatu sasa, Yesu ikawa ni kama amewasikiza wanafunzi, ni kama anajiunga na wao, ni kama anajikubaliana na wao, lakini yeye akawa na diplomasia kidogo. Sasa akamwambia huyu mama, wajua nini? Mimi nimetumwa, lakini tu kwa kondoo ambao wamepotea wa nyumba ya Israeli. Kwa maneno mengine, mimi sikutumwa kwa Wakanaani kama wewe, sikutumwa kwa watu wengi wa mataifa kama wewe. In other words, anamwambia wewe ustahili kuomba msaada kwangu, sababu sikutumwa kwako, sikutumwa kwenu, wewe hufai. Eh? Sasa ikifika hapo ungefanya nini kama ni wewe? Anasema wazi sasa. Mwanzo alikimya, lakini sasa ametamka. Si amekujibu? Sikutumwa kwa watu kama wewe. Huna haki, hustahili. Siku moja tulienda kuona kuna meli ilikuja hapa hapa port, lakini katika hiyo one time somewhere. Hapa Duro, hapa port Mombasa. Tukaja ship ilikuwa inaitwa Duro, eh? Na watu walikuwa wanaingia na makanisa. Pastor alikuwa anakagua watu wake wanaingia, sababu ilikuwa ni siku ya makanisa. Sasa mimi nikachelewa Fika nikakuta kanisa letu la Deliverance lishaingia. Saa hiyo nikaangalia nikaona mchungaji mwingine nilimfahamu mimi. Nilimfahamu na nifikiri ananifahamu. And I was expecting my daughter Purity then. Sasa nikamwendea, sasa nikaenda nikasema ninamjua. Sasa nikajiunga na laini ya kanisa lako. Hey, do you know kufika pale? Alisema hanijui. Nikawekwa kando. Lakini nilifika, nilisikia vibaya mpaka wa leo nakumbuka. Close to 40 years ago. Yaani, kuna mambo ambayo unasikia, ungetaka, ungependa. Na huyu mama alijikuta hapo. So finally kuna mchungaji mwingine akaniita, akaniona, akaniita. Nikapanga laini kwake nikaingia. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
So inaweza ikawa ni shida, inaweza ikawa ni ngumu, lakini huyu mama alikuwa na neema ambayo si ya kawaida. Yeye alistamihili, na Yesu sasa ashamwambia sikuja kwa watu kama ninyi. Yeye akajua ni kweli hukuja kwa sababu yangu, lakini msaada wangu utatoka kwako, utatoka kwako. Yeye badala yake alienda akapiga magoti akamsujudu Yesu, akamwabudu. Yaani, do you imagine that resilience? Yaani mnaona hiyo ujasiri. Alienda sasa akampigia magoti, akiwa kwa magoti sasa anamwambia, "Bwana nisaidie." Naye akaja akamsujudia akisema, "Bwana nisaidie," akiwa amepiga magoti. Na ungefikiri sasa hapo Yesu atayeyuka, si ndio? Yes, yani mtu amekimya, umemwambia yale umemwambia, anakuja anapiga magoti, akiwa kwa magoti anakwambia nisaidie. Si ungemtarajia Yesu hapo angalau akayeyuke, lakini akawa bado mgumu. Na sasa ndio akatamka ambalo ni la kuvuja zaidi. That is experience number four. Ya nne sasa, hatua ya nne au experience number nne. Akamwambia Yesu akamwambia, she was actually equated to a dog. Akiwa tu hapo magotini. Na unajua kwa nini anapiga magoti kwa Yesu japokuwa Yesu amemwambia hakuja kwako? Sababu alijua msaada wako unatoka kwa, akajua hata uniambie nini, hata uniseme nini, bado nitakuja kwako. Wapendwa, tunahitaji tuwe na hiyo persistence, hiyo resilience, hiyo kutokufa moyo, hiyo determination. Yaani tujikaze kweli na tufanye kuamua ya kwamba sitaenda kwa mwingine, sitaenda kwingine, sitaenda kwa mganga. Praise the Lord.
Amen.
Sitaenda kwa Ezekieli or whoever they are. Nitasimama na yule Mungu ninajua, na yule Yesu nimeona, na yule Yesu nimefundishwa. Yeye akapiga magoti. Na ningetaka tusome Ayubu, kitabu cha Ayubu, sababu Ayubu had a similar experience. Ayubu 13 mstari wa 15.
Ayubu ni mwingine alipitia na anaomba, ikafika mahali marafiki wanamtoroka, wanaanza kumlaumu, umefanya dhambi, sijui nini, wewe si mtakatifu wa Mungu. Angekufa moyo. Mke wake akamwambia, hapana, ai, si umtukane huu Mungu, ukufe hii ishe, wache kutapika hivi. Ayubu anasema nini? Tazama, ataniua, sina tumaini. Praise the Lord. Kwa tafsiri ya Kiswahili inasema hata ingawa ataniua, bado nitamsujudu yeye. Bwana asifiwe sana. Bado nitamtumaini yeye hata ingawa ataniua. Yaani ufike kiwango cha kuambia Mungu, hata kama utaniua, nitakuabudu wewe, nitakutumainia wewe, nitakungojea wewe. Bwana asifiwe. Basi huyu mama katika hali ya kusujudu, Yesu sasa anatoka na ile makali zaidi, anamfananisha na mbwa, anamwambia hebu tazama mama, kweli umepiga magoti mbele zako, umeniabudu. Na saa ingine tunaona tukiabudu sasa, hapo ndipo breakthrough inakuja, si ndio? Sasa huyu ameabudu. By the way, yani alipitia kiasi hiyo. Ni kweli. Sasa Yesu anamwambia si vyema kushika au kuchukua mkate wa watoto na kutupia mbwa. Kumaanisha nini? Ile chakula nilicho nayo, ule msaada niko nao ni wa watoto, na watoto ni wana wa Israeli, na si vyema nikauchukua nikatupia wa mbwa. In other words, amemfananisha na amemwita mbwa, si ni kweli? Hey, wangapi hapa wameendelea? Yaani umeshuhudia mtu na sijui kama bado alikuwa ameinuka au bado alikuwa huko chini. Alafu unaambiwa wewe ni kama mbwa, sababu Waisraeli walikuwa wanaona kabila zingine ni kama mbwa, ni wachafu, hawafai. Bwana asifiwe. Sasa Yesu sijui akasema hivyo kwa nini, lakini ndivyo alimwambia. Lakini huyu mama naye hakukosa jibu. Jibu lake akasema ni kweli, wacha tusome. Akasema ndio Bwana. Hakubishana na Yesu. Amuri, mbona waniita mbwa? Kusema kweli, wewe ni mtu wa Mungu kweli, wewe ni mwana wa, yaani mbona unaniita mbwa? Mbona wanifananisha na mbwa? Mbona kwani huyo Mungu sio mimi aliniumba pia? Hakubishana naye, akasema ndio Bwana. Akamtabiri, alimtambua mwanzo ni Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. In other words, sibishani na hiyo, na hiyo si hoja kwangu, ni sawa, lakini hata mbwa wanakula makombo ambayo inaanguka chini. Sasa hiyo ikawa ni mwisho, ikammaliza Yesu sasa. Bwana asifiwe. Ikammaliza kabisa, akaona hawezi kubishana na huyu mama tena, hawezi kumfukuza tena, hawezi kumkataa tena, hana budi ila akaweze kumtendea aombavyo. Huyu mama alikubali mahali Yesu alimweka. Bwana asifiwe sana. Basi Yesu akamsifu, akamwambia, ndipo Yesu akamjibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Imagine hiyo ni safari amepelekwa, lakini mwisho Yesu amemwambia imani yako ni kubwa na ufanyiwe vile utakavyo. Praise the Lord. Na hapo hapo binti yake akapona. Yesu alimpeleka safari, Na wakati mwingine, wapendwa, Mungu kutupeleka safari ni sababu angetaka kupima imani yetu. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu alipewa ahadi na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alitoa ahadi, nitakupa mwana na nitakufanya taifa kubwa. Miaka inasonga, inafika mahali sasa hata yeye na mke wake hata hawezi kupata mtoto, lakini Mungu alikuwa amesema, wakatingizwa katika imani, hata wakatafuta jawabu, si ndio? Mungu akusaidie. Wakati mwingine sio ati Mungu hajasikia maombi, Mungu amesikia, amesikia kadri umeomba kulingana na mapenzi yake, amesikia, lakini sio lazima majibu pa. Mm. Wakati mwingine kukupeleka safari ili akapime kama isipokuja haraka utakufa imani, utakwenda kwingine. Bwana atusaidie tukaweze kuwa na neema iliyo na umama ya kwamba hata kama utapitia kwingi utasimama, na maandiko inatuambia in Hebrews 10:5 ya kwamba tusifanye nini? Tusitupilie mbali ujasiri wetu, ni sababu una thawabu kubwa. Upatane na changamoto gani, usitupilie mbali. Ukishikilia na ukiendelea na kuamini, ukiendelea na kumwabudu huyu Mungu, ukiendelea na kumtafuta na kumtumainia, kuna mahali itafika na Yesu atasema, mwanangu, imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa, na ukaweza kupata ambacho umeomba. Bwana asifiwe. Kile ambacho ni kingine kinanifurahisha kwa huyu mama ni ile roho ya unyenyekevu, kando na ujasiri na kutokufa moyo na persistence. Huyu mama alikuwa ni mnyenyekevu. Mtu umemwongelesha amekimya, wakati amefungua mdomo anakwambia hakutumwa kwako, alafu ukimwabudu anakwambia hana ino, anakufananisha na mbwa. Sijui ni wangapi katikati yetu, sijihesabu moja, ni neema naomba ya kwamba nikipitishwa, nikipitiwa hapo, nikifika hapo nitaendelea kuwa na neema ya kuchukua na kukubali. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingi tunaenda kwa Mungu tukiwa tuna mpangilio wetu, kuna vile unataka afanye, kuna vile hilo, kuna ule wakati tunaenda kwa Mungu na anatuhudumia at his own terms, kwa wakati wake na kwa njia zake. Changamoto za maisha, changamoto kwa kuona kama maombi haijibiwi, changamoto cha kuona kama hasikii, changamoto cha kuona ni kama anapendelea wengine, sio sababu wengine si walikuwa wanakuja kwa kina Bartimayo mara moja, mwana Yesu mwana wa Daudi, anajua this is their sight, anaenda sasa. Kuona hii safari kubwa, kipitishiwa safari, jua kuna kitu Mungu anataka kukufunza, kuna kitu Mungu anataka kufunza wengine kupitia kwako. Lakini the bottom line is, akiwa umeomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kulingana na neno la Mungu, amesikia. Na ukimwendea katika hali ya kunyenyekea, sio kule kudemand your right. Mungu hatutendei sababu tunastahili. Ukienda katika hali ya kunyenyekea, maandiko inatuambia kwamba roho ambaye inyenyekea, roho ambaye imebondeka, hiyo hawezi akaitupilia mbali. Bwana asifiwe sana. Wacha tuangalie hiyo andiko hiyo, Psalm 51 verse 17 as we finish. Mungu hatutendei sababu tunastahili. Amen. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. E Mungu, hutaudharau moyo uliovunjika na kubondeka. Tukienda kwake tunaenda na hiyo hali, sio hali ya kwamba tuko entitled. Kweli Mungu ameahidi, ni kweli, iko kwa neno lake, ni kweli, lakini nenda na roho ambaye imenyenyekea, Roho ambayo imevunjika, roho ambayo imebondeka na hata kudharau, na ni lazima hiyo iwekwe katika mizani, ndio ikaweze kutokezea watu kwamba roho yako ni ya kunyenyekea. Bwana asifiwe. Akalimjibu mara ya kwanza, hatungalijua haya. Amen. Kwa hivyo Mungu akatusaidie tukaweze kwenda kwake na hali ya kunyenyekea na hali ya moyo ambao umevunjika na hali pia ya ujasiri, tukijua msaada wetu unatoka kwake na kwake peke yake. Mungu awabariki na tukaweze kusimama. Amen.